Ndugu mtazamaji, karibu katika chaneli yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Kama tunavyofahamu, yamebaki masaa machache Simba kuteremka dimbani kukipiga dhidi ya Jwaneng Galaxy kule nchini Botswana. Mzee wa data, karibu tujuze yafuatayo. Mosi, tutarajie mechi ya aina gani? Pili, Simba wafanye nini ili washinde? Mzee wa data, karibu sana.
Shukran, shukran jazilan. Hakika ni kweli, hii ni bonge la mechi, Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy kule Gaborone nchini Botswana. Swali lako zuri kwamba tutarajie mechi aina gani? Kadiri mimi nionavyo, nadhani itakuwa ni mechi yenye ushindani mkali wa kimbinu. Ni kwa sababu mwalimu Abdelhak Benchikha ambaye ameitoa Simba hivi karibuni baada ya kuachana na USM Alger, ndio anaanza kuiongoza Simba katika mechi rasmi tangu aripoti kazini. Abdelhak Benchikha ambaye alikuwa katika klabu hiyo ya USM Alger, mabingwa kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, ni mtu wa mbinu sana. Ndiyo, mara zote anachokilenga, anachokusudia huwa ni kupata matokeo chanya kwa timu yake. Kama ni kushinda, basi ishinde, ama kutopoteza mechi, kwa maana kupata tasare, alimradi tu kutimiza mpango kazi wa mechi. Ana mbinu nyingi sana, lakini anacheza dhidi ya nani? Anacheza dhidi ya wenyeji Jwaneng Galaxy wanaoongozwa na mwalimu Morena Ramoleboli. Yeye naye ni mwalimu wa mbinu sana, anajitambua, anajijua. Kikosi chake cha Jwaneng Galaxy ni miongoni mwa vikosi ambavyo vinaonekana kwenye makaratasi, vinaonekana kwenye viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, ni timu dhaifu kulinganisha na timu wanazokutana nazo katika kundi lake. Ikumbukwe kundi la Simba wapo Simba, wapo Wydad Casablanca. Wydad Casablanca ni timu ya pili kwa ubora barani Afrika baada ya Al Ahly ya Misri. Hii ni kwa mujibu wa CAF. Lakini wao Jwaneng Galaxy pamoja na ASEC. ASEC baada ya Wydad, Simba, ASEC Mimosas ya Ivory Coast, halafu ndo Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy ndo timu dhaifu kwenye makaratasi. Sasa kwa kulitambua hilo, mwalimu Morena Ramoleboli, yeye raia wa Afrika Kusini, amekuwa mara zote akitumia rasilimali wachezaji aliyonayo kuhakikisha anapata matokeo chanya bila kujali anacheza na mpinzani yupi. Na kwa mtindo huu amekuwa na mbinu kali sana za kupata matokeo chanya. Hata katika mechi iliyopita ya ufunguzi wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwenye kundi lao walipata ushindi usiotarajiwa, ushindi wa bao 1-0, ushindi mzuri sana kule nchini Morocco. Ndiyo, katika mechi hiyo Wydad Casablanca walitawala mpira kwa asilimia 80 mpaka 81, wao wakabaki na asilimia 19 na 20. Wydad Casablanca walipiga mashuti 22, wao walipiga mashuti 4 tu, lakini mashuti yaliyolenga lango, Wydad Casablanca walipiga mashuti 9, wao walipiga mashuti ya kulenga lango mawili. Lakini mwisho wa siku ilikuwaje? Mwalimu Morena Ramoleboli na vijana wake wa Jwaneng Galaxy wakaibuka na ushindi mzuri wa bao 1-0. Na sasa kabla ya mechi wanaongoza katika msimamo wa kundi lao, kwa sababu wapinzani wao wengine Simba na ASEC Mimosas inafahamika walipata sare ya 1-1 kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Wydad ndo wako mkiani. Kwa lugha nyingine, mpaka sasa zikiwa zimechezwa mechi moja moja, Jwaneng Galaxy wameshapindua meza kwa mechi moja moja, kwa sababu badala wao kuonekana kwamba wako mkiani kwa mujibu wa viwango vya CAF, wao ndo wapo kileleni wakifuatiwa na ASEC Mimosas na Simba ambao wote wana pointi moja moja kutokana na sare ya 1-1. Lakini Wydad Casablanca ndo iko mkiani. Sasa wanakutana wawili hawa, mwalimu Abdelhak Benchikha wa Simba dhidi ya mwalimu Morena Ramoleboli wa Jwaneng Galaxy. Ni matumaini yangu kwamba pamoja na mbinu za wote wawili, naiona kana kwamba Simba ya mwalimu Abdelhak Benchikha ndiyo itakayopata matokeo chanya katika mechi hii, tena kwa ushindi ikibidi. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mwalimu Morena Ramoleboli mbinu zake ni zile zile ambazo mwalimu Abdelhak Benchikha anazitambua vizuri sana, na amekuwa pia akizitumia yeye katika baadhi ya nyakati ili kupata matokeo chanya. Kwa sababu hiyo, kitakachofuatia mbali na kulingana kimbinu kwa staili ile ya kumwacha mpinzani pengine amiliki mpira halafu unashambulia kwa kushtukiza, basi kitakachofuata ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Hapa ndipo ambapo namuona mwalimu Abdelhak Benchikha akimwacha mbali mwalimu Morena Ramoleboli, kwa sababu ndani ya Simba wachezaji moja moja wengi ni kiwango cha juu mno kulinganisha na wachezaji wa Jwaneng Galaxy. Kukumbushia zaidi juu ya walimu hao, Jwaneng Galaxy mpaka kufika hatua hii ya makundi walizitoa timu vigogo kulinganisha na wao. Kwanza kabisa katika hatua za awali walicheza dhidi ya Vipers ya Uganda. Mechi iliyochezwa Gaborone, Jwaneng Galaxy chini ya mwalimu Morena ilishinda mabao 2-0. Kumbuka Vipers wana kikosi imara sana kikiwamo nyota kama Milton Karisa, yule ambaye pia hung'ara katika timu ya taifa ya Uganda, Lakini wanao wachezaji kama kina Sentamu, Yunus Sentamu na wengineo, lakini kufika kwa hao mabwana walikula 2-0 kule Gaborone. Mechi ya marudiano uwanja wa St Mary Katende pale nchini Uganda, Vipers walishinda mabao 2-1, lakini mwisho wa siku matokeo ya jumla Jwaneng Galaxy wakashinda mabao 3-2. Hivyo Vipers wakatolewa nje ya michuano. Hatua inayofuata wakicheza nani? Wakacheza na Orlando Pirates. Orlando Pirates ni miongoni mwa timu kubwa, ni kama zenye hadhi ya Simba na Yanga kule nchini Afrika Kusini katika ligi kuu ya Afrika Kusini PSL. Orlando mechi ya kwanza kule Gaborone walifungwa na Jwaneng Galaxy bao 1-0. Wengi hawakuamini kwa sababu Orlando wako juu mno kulinganisha na wao Jwaneng Galaxy. Kwa mujibu wa CAF kwenye viwango vya ubora barani Afrika, hivi sasa Orlando Pirates inashika nafasi ya 19 kwa ubora. Lakini katika mechi hii walijikuta wakilala 1-0. Wao Jwaneng hawamo katika top 20 kama nilivyosema awali. Mechi ya marudiano kule Afrika Kusini, kwa mbinu zile zile zake Mwalimu Morena akafungwa 1-0, ambayo imeendana na mpango kazi wa mechi tu, kwa sababu wasifungwe zaidi ya moja ili mwisho wa siku waende kwenye hatua matuta kwa mujibu wa kanuni za CAF, na ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu wao walishinda 1-0, Orlando walishinda 1-0, matokeo ya jumla yakawa 1-1. Penalti hazina mwenyewe. Wao walijipanga zaidi wakaitoa Orlando Pirates. Ndipo wameingia katika hatua ya makundi. Ndipo wameingia wakiwa na status na hadhi ya kuwa wao ni giant killers. Na kwa hadhi hiyo hiyo wameenda kukutana na Wydad wakaifunga 1-0 kama ambavyo nimetoka kueleza. Sasa leo anakutana masaa machache yajayo kwenye saa 10 saa za nchini kwetu dhidi ya Simba ambayo iko na Abdelhak Benchikha. Abdelhak Benchikha yeye pia ni mzuri kwa mitindo hiyo, kwa sababu mfano katika mechi ya kuwania ile taji linaitwa Super Cup ambalo hukutanisha bingwa wa ligi ya mabingwa na bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Juzi juzi tu hapa walicheza dhidi ya Al Ahly. Al Ahly ni timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Wanacheza dhidi ya USM Alger ya mwalimu Abdelhak Benchikha ambaye ndiye bingwa wa kombe la shirikisho. Mechi hiyo ilichezwa kule Saudi Arabia. Al Ahly walimiliki mpira kwa asilimia 64. Kama kawaida yake, mwalimu Abdelhak Benchikha akawatuma vijana wake kina Zinedine Belaid, kina Ayman Mahias, akina Busiliu, akina Ibrahim Benzaza, akina Osama Chita na golikipa wake Osama Ben Bout. Kama kawaida wakaiachia mpira Al Ahly kama takwimu nilizokupa, lakini mwisho wa siku wakashinda kwa bao 1-0. Bao la penalti lilifungwa na Zinedine Belaid. Mwisho wa siku wakaibuka na ushindi huo, wakatwaa taji la Super Cup. Na ni kawaida kwake hata katika fainali ya kombe la shirikisho katika mechi mbili alizocheza dhidi ya Yanga ya Tanzania hapo kwa Mkapa, Abdelhak Benchikha kwa mbinu zake kali aliwaachia Yanga wakamiliki mpira kwa asilimia 65. Yanga walipiga pasi 449, yeye timu yake walipiga pasi 239. Yanga mashuti ya kulenga lango akajikuta mechi nzima dakika 90 wamepiga mashuti 4 tu. Wao licha ya kwamba walimiliki mpira kwa kiasi kidogo, lakini walipiga mashuti 6 ya kulenga lango. Mwisho wa siku akashinda 2-1. Mechi ya marudiano kule Algeria alicheza kwa kimbinu zaidi, akafungwa 1-0, lakini kwa kanuni za CAF matokeo ya jumla akawa 2-2, akanufaika kwa bao la ugenini. Sasa Benchikha anajua jinsi ya kucheza michezo ambayo mbinu ambazo ndizo anazotegemea mwalimu Morena Ramoreboli wa Jwaneng Galaxy. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri, maana masaa yamebaki machache. Lakini kwenye kikosi inatarajiwa kwa kama ifuatavyo. Mwalimu Abdelhak Benchikha kama atakwenda na mbinu zile zile ambazo alitumia kwa mfano katika mechi aliyotoa taji la Super Cup dhidi ya Al Ahly, hupanga baada ya golikipa, hupanga kwa mfumo wa walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Lakini tazama hii 4-2-3-1 anavyoipanga. Ukipiga mstari wa kufikirika utaona kana kwamba yes, inakaa namna hii. Unaona kutoka kwa winga wa kushoto na winga wa kulia mpaka kwa kipa kuna mstari wa namna hii. Ndio mbinu zake hizi. Sasa kwa nini anapanga hivi? Kwa sababu pindi anaposhambulia hawa mawinga wake huwa wanaingia ndani kwenda kuongeza idadi ya washambuliaji, wanakuwa supportive striker, yani washambuliaji wasaidizi, wakiungana na huyu mshambuliaji kinara, halafu huyu mshambuliaji huyu kiungo mshambuliaji wa kati anakuwa kama mshambuliaji namba 2 nyuma ya mshambuliaji kinara, huyu anaingia ndani, huyu anaingia ndani. Haraka haraka hapo wako wanne kwenye kushambulia. Lakini sasa katika viungo au ushambuliaji, mmoja anakuwa kama box to box, anaweza kwenda kuongezeka mbele kidogo, halafu beki wa upande wa kulia, kama ni shambulizi liko upande wa kulia, huyu ndiye anayepanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja. Halafu beki wa kushoto, kama shambulizi lipo kulia, huyu anaishia somewhere, hafiki kabisa kule, kwa sababu ya kujiandaa kwa shambulizi la kushtukiza pindi likitokea. Hawa mabeki wa kati Wanakuja maeneo ya kati hapa wakiungana na kiungo wao mkabaji mmoja kuhakikisha hakuna shambulizi la kushtukiza linapigwa kwa ajili yao. Vinginevyo shepu yao ndio kama hivyo nilichotoka kuonyesha namna hiyo. Huyu yuko hapo, huyu yuko hapa, lakini hawa viungo wa ukabaji wapo namna hiyo, inakuwa kama wamejipanga kwa mstari kama nilivyotoka kuonyesha awali. Yes, mshambuliaji, kiungo mshambuliaji wa kati, kiungo mshambuliaji wa pembeni wanakaa namna hii. Huyu ndiye Abdelhak Benchikha. Maana yake timu yake inakuwa ngumu katika kushambuliwa, kuruhusu bao kwa sababu wanakuwa wengi katika kuzuia, lakini wanaposhambulia pia wanakuwa wengi. Kwa hiyo anamodify kidogo huu mtindo wa 4-2-3-1. Anapohitaji kumiliki mpira basi hawa anatumia kumiliki mpira au akiingia ndani kidogo, lakini anapozuia ndipo kwa mtindo ule nitoka kuonyesha. Vipi kuhusu Ramoreboli Morena? Yeye kama atatumia mtindo ule ule aliutumia wakati wakicheza dhidi ya Al Ahly na kushinda kwa bao 1-0, yaani dhidi ya Wydad Casablanca katika mechi yao ya kwanza na kushinda 1-0, au na mechi nyingine alizocheza kabla ya kufika katika hatua hii. Ramoreboli mfumo wake anapanga 4-4-2, lakini 4-4-2 ambayo wanaposhambuliwa hawa viungo wa ukabaji wanashuka mara moja kuja kuungana na mabeki wao wakati, na hivyo kuongeza idadi kubwa ya walinzi. Tazama faster faster, unajikuta wachezaji sita, lakini wakati huo huo hawa mawinga wake nao wana drop katika kuongeza idadi ya wanaozuia. Matokeo yake hali huwa ngumu kwa timu pinzani, na kinachombeba zaidi anategemea wafuatao. Katika walinzi, golikipa wake Goitseone Phoko mgongoni namba 32, yeye ni miongoni mwa kipa wa timu ya taifa ya Botswana. Katika mechi hii kama nilivyosema, alicheza save 9. Ni kipa imara sana, anamtegemea. Lakini pia ana mabeki imara, kwa mfano huyu Mwagi Sechele, huku kushoto ana Benson Bouncer Bolasie Kitso Malongo, huyu hapa beki tatu.